Into the fight against COVID. When we talk about training, when we talk about allocation of PPEs, it has been a complete neglect of those areas.
Tukiendelea mtazamaji, gavana wa Nairobi Mike Sonko amekariri kwamba atafanya kazi kwa pamoja na msimamizi wa NMS Jenerali Mohamed Badi kuhakikisha wakazi wa Nairobi wanapata maendeleo. Gavana amemshukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa hatua yake ya kuwapatanisha hapo jana ili washirikiane katika miradi ya maendeleo hapa Nairobi. Alikuwa akizungumza katika mtaa wa Mukuru wakati wa kukagua miradi ya ujenzi wa barabara.
Nakubali tulikuwa na shida na ndugu yangu Badi kabla ya jana, sheria ilikuwa imevunjwa vunjwa hapa na pale, lakini kutoka ndugu yetu rais jana tushikanishe na mimi na Badi pia tukaongea. Going forward, wananchi wa Nairobi kitu wataona sasa ni maendeleo. Hata kama kutakuwa na tofauti hapo mbeleni zitakuwa za kikazi, tutasolve kivyetu na Badi kwa ofisi, tuseme hapa ni sawa, hapa si sawa, hapa ni sawa, hapa si sawa. Wao wafanye miradi, tuwa support, ile account ilibaki pia tufanye, tu support, kwa sababu mimi na Badi hatuko in competition. Haja yetu ni wananchi wa Nairobi, vile rais amesema, wapate uongozi bora kimaendeleo. Na pia nikasema rais anapokuja tumsupport usiku na mchana.
Wameshikana na General Badi kutufanyia kazi sisi wananchi wa Mukuru kwa Reuben. Ni jambo muhimu sana hii vita ituletee faida. Ni kitu ya muhimu sana because sisi kama wananchi, haja yetu kama wakilisi tunataka service delivery hapa chini kwa wananchi. Na hatuwezi pata service delivery iwapo kuna mgawanyiko kwa viongozi wetu. Tutapata faida kubwa kukiwa tuko na governor na tukiwa na General Badi names through courtesy ya His Excellency.
Sisi tunawaunga mkono kabisa, sababu these people, they elected us so that.